Namna hii tunakuomba simama kituo kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotandao wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Wakati huu ni wakati mwafaka wa kupokea bao la asubuhi. Leo ni Monday. Unajiuliza kunaendaendaje? Wewe pokea bao la asubuhi likusaidie sana. Yaani unaona kwamba kule purukushani watu wanatafuta vile ya kuweza kufunga bao, alafu baadaye unabahatika kupata nafasi ya kuweza kunyanyua uwezo wako wa kufunga bao, alafu unainua timu yako nzima. Hili bao la asubuhi linapigwa na mtu ambaye ni mkombozi wa familia. Wewe majukumu makubwa yamewekwa begani mwako wewe, kuna kwamba familia inatoka kwenye eneo moja kuingia kwenye eneo lingine la kuweza la uhuru wao. Sasa wewe ninafaa uweze kufunga bao, ubebe timu, alafu unashindwa kufunga bao, unashindwa kufunga bao. Umepatiwa penati ndio uweze kubeba timu iingie kwenye robo fainali, nusu fainali, iingie kwenye fainali, iweze kunyanyua kikombe. Unashindwa kufunga bao la asubuhi. Najua vipindi ambavyo Bwana amenisaidia kuweza kuvitengeneza kupitia majukwaa tofauti ama kwenye redio tofauti hadi kufikia kwenye Radio Fortune Africa vina makusudi. Sasa hili bao la asubuhi alikuwa tazama vile mtu anapoteza penalti na yeye ni nafaa aweze kufunga penalti, kubeba timu nzima kuelekea kwenye kiwango. Mambo yanapokuwa magumu unafanya nini? Mambo yanapokuwa magumu wewe huwa unafanya nini? Nauliza swali, huenda nisipate majibu, huenda nipate majibu kwenye radiofortuneafrica@gmail.com. Mambo yanapokuwa magumu katika maisha, dhoruba zinapoongezeka na changamoto zinapozidi, katika hali ya kawaida kila mtu anatarajia useme na ufanye mambo yatakayoonyesha kuwa wewe umepanic. Kitu ambacho watu wengi sana wanasahau ni kuwa kupanic ni hekima. Huwa vinaenda katika mwelekeo unapopigana, na katika hatua hii unapingana pingana siku zote. Kadiri kiwango cha kupanic kinavyokuwa juu, ndivyo kiwango cha hekima kinavyozidi kupungua. Unapokuwa mtu wa wasiwasi, mimi nikipata mtu ananipigia simu na ako na wasiwasi kwamba vitu fulani vinaenda ama vinafanyika kinyume, anakuwa ana wasiwasi, hapo mimi mara moja hujua kiwango chake cha hekima kinazidi kupungua. Kiwango chake cha hekima kimezidi kupungua. Kwa sababu nakuona vile unakuwa na wasiwasi na hata kupiga piga simu. Wasiwasi yako na kupiga piga simu, najua hekima yako iko chini. Na ndio maana mtu mwenye hekima wakati mwingine atanyamaza wakati ambapo upumbavu wa mtu umezidi. Anaamua kunyamaza kwa sababu anaona kwamba huyu sasa si wa kuelezea, huyu ni wa kumtazama tu sasa. Moja ya nguvu iliyojificha ndani ya mwanadamu inapatikana pale ambapo anaweza kudhibiti hofu yake isizidi juu ya uwezo wake wa kutawala hisia zake. Unadhibiti hofu. Na uoga ni kitu ambacho watu wanauziwa kila siku, kwa sababu uoga umetajwa hata kwenye Biblia mara 365. Hata leo utauziwa uoga, kama waje kuuzia asubuhi, utauziwa mchana. Na iwapo hautauziwa mchana, jioni utauziwa uoga. Fear, hofu.
Badala ya kuanza kusema na kufanya mambo kwa sababu ya hisia za kupanic, anza siku yako kwa utulivu wa akili. Have that peace of mind. Peace of mind. Pata dakika chache za kumwomba Mungu hekima juu ya tatizo linalokukabili na usifanye maamuzi kwa sababu ya hasira au kukomoa mtu. Na ndio maana mimi husema mimi huwa sifanye maamuzi yangu kwa sababu nataka kuonyesha mtu mimi najua. Nafanya vitu kwa sababu una mpangilio na ni mapenzi ya Mungu. It is the will of God. Kuna vitu ambavyo leo singeweza kuvifanya. Kuna vipindi ambavyo siwezi kuvifanya hata kesho, na sikuvifanya wiki iliyopita na mwezi uliopita, lakini nitavifanya labda hata Disemba ama Januari ama mwaka ujao Disemba, kwa sababu is it the will of God that message to come out. Ingine nakwambia kwamba tulie, weka nyama vizuri. Kuna vitu ambavyo nimeviandika na nikaviweka ambayo ni programming ambayo, lakini kwa sababu muda sio sahihi nimeviacha. Kwa sababu Mungu ananipatia ujumbe na ananipatia nafasi ya kuweza kuelewa anataka nifanye nini kwa kipindi kile. Ni vizuri kupata nafasi ya kumwomba Mungu hekima juu ya tatizo linalokukabili na usifanye maamuzi kwa sababu ya hasira au kukomoa mtu. Ukiwa unafanya maamuzi kwa sababu ya hasira ama unataka kuonyesha mtu mimi najua, wakati ambapo haujui, unajipiga mwenyewe risasi kwenye miguu yako. Fanya vitu kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Kuna wakati utahitaji kujizuia kusema au kufanya, hata kama watakuona mjinga. Unajizuia tu kusema, unajizuia tu kufanya. Kuna watu wengi wanatarajia upani kutokana na unayopitia. Kuna wengine wanatarajia upoteze mwelekeo au useme na ufanye mambo ya ajabu. Washangaze kwa kuwa tofauti na matarajio yao. Anza mwezi huu wa Septemba ambao ni wa remembering, September to remember. Kujiambia hivi, hata katika dhoruba hii sita panic na wala sitafanya maamuzi au kusema kitu kitakachokuja kunifanya nikajutia. Sita panic. Na hilo ndilo bao la asubuhi.